Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tuna bahati ya pekee mwaka huu Kanisa Katoliki Tanzania chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ni wenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA, mkutano wa mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki na Kati. Ni mkutano mkuu wa 20 unaofanyika hapa Tanzania. Tuna bahati ya pekee kupewa jukumu hilo la ukarimu, na tungependa kulionyesha ukarimu kwa watu wote wa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema. Misa ya uzinduzi tunategemea itafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 katika kiwanja cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Na tunategemea kuanza misa majira ya saa 4 hivi, na tunaalikwa wote. Uwanja ni mkubwa, itakuwa ni heshima ya pekee kuujaza uwanja huo na kuweza kufika kuona mambo makubwa ya kiimani yakifanyika katika kanda hii ya Afrika Mashariki na ya Kati. AMECEA ni mkusanyiko wa mabaraza ya maaskofu wa nchi kama 8-9 hivi, zikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Ethiopia, Sudani zote, Somalia pamoja na Eritrea na Ethiopia. Basi wote hawa wanakusanyika kwa ajili ya kujadili masuala makubwa ya kichungaji katika eneo letu kwa ajili ya faida yetu kiimani na kijamii. Nipende kuwaalika watu wote wenye mapenzi mema tufike tuujaze huo uwanja. Na tunapoujaza uwanja huo ndio heshima yetu kubwa ya kiimani lakini pia na kihistoria. Karibuni sana. Uwanja una uwezo wa kuchukua watu 60,000. Karibuni. Na kama utapenda zaidi, hatuombi mchango pale pale wa kuingilia humo, lakini tunaomba mchango wa kupunguza makali ya gharama ya uwenyeji wetu. Na mchango huu utapitia katika akaunti ya M-Pesa ambayo tutapewa ili iweze kuturahisishia. Mchango wetu ni sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwakarimu hawa wageni wetu na wengine wote watakaofaidi mafundisho yatakayotokana na mkutano huu mkuu wa 20 wa AMECEA. Karibuni sana wana wa Mungu, karibuni sana taifa la Mungu, karibuni sana katika kuhudhuria ibada hiyo. Ufungaji wa ibada hiyo utafanyika Msimbazi Center tarehe 17 mwezi wa 7, ndipo hapo tunapofunga, na hapo pia tutafanyia ibada ya misa katika viwanja vya Msimbazi. Na huko napo karibuni tuweze kuyashuhudia mafundisho makuu ya kiimani kutoka kwa mababa hawa kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati. Mwenyezi Mungu awabariki sana.